Unaposikia maneno haya, basi tafakari.
Mume, lini pengine wewe umesimamia kidete haswa cha kuhakikisha mke wako unamchunguza wakati unamtolea posa na mpaka mkaoana? Mke wako alikuwa na rangi ambayo pengine ya chocolate, lakini rangi tunazozijua sisi Waswahili, mke wako ana rangi nyeusi. Kila unavyoishi naye, yawezekana umemnunulia sabuni nzuri, podari nzuri, mafuta mazuri, akang'aa kidogo, lakini kila unavyoishi naye, mkazaa watoto wawili, watatu, wanne, mama kutwa amebadilika rangi kabisa, ametoka rangi ya weusi amekuja rangi ya weupe, naye kisha kuwa jamii nyingine ambayo Allah kaiumba hivyo. Wewe kama mume, lini ulisimamia kumwokoa mke wako huyu? Lakini si hivyo, mke wako haswali. Lini ulikaa ukamwokoa mke wako aswali? Si hivyo, mke wako havai hijab. Lini ulikaa ukamwokoa mke wako havai hijab? Unaridhia wanamsimamisha wanaume, anafanya ahadi na wanaume, unaridhia wanamshikashika wanaume. Mwanamume ambaye hana kumtupia macho mke wake, kumchunga, kumwonea wivu, kuhakikisha anazungumza na nani, watu wanamshikashika. Fahadha dayuth, huyu ni dayuth. Dayuth ni lugha mbaya sana, lau tukaifasiri utajiona toka zamani wewe ni dayuth. Allah akulinde na sifa hii, ni mbaya.
Unaposikia maneno haya, basi tafakari.